Kama mnavyofahamu, wizara yetu, serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu wanahakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na VETA ya mkoa, lakini kila wilaya inakuwa na VETA ya wilaya. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunatambua aina ya kozi na ujuzi ambao unapatikana katika VETA hizi ni muhimu sana kwa kundi kubwa la Watanzania. Ndio maana tumewekeza kwa kiwango kikubwa kwamba katika kila mkoa kuwe na VETA ya mkoa na pia kila wilaya iwe na VETA ya wilaya. Kwa hiyo leo tumetembelea hapa VETA ya mkoa wa Rukwa. Ukweli ni kwamba kazi ya ujenzi hapa ilianza muda kidogo, ilianza kwa kutumia mkandarasi, lakini mkandarasi hakuweza kukamilisha kwa sababu za kimkataba, lakini kazi hii ikaendelezwa na Wizara ya Elimu na ikawa inasimamiwa na chuo chetu cha maendeleo ya wananchi cha FDC. Wamesimamia katika hatua za umaliziaji kuanzia mwaka huu mwezi wa pili, na progress ni nzuri, ingawaje kuna masuala machache ya kuweza kuboresha kwenye umaliziaji, na nimeshawaelekeza maeneo mahususi ya kufanya umaliziaji ili chuo hiki kiweze kuwa katika ubora ambao unatarajiwa. Cha kufurahi ni kwamba kwa sababu chuo hiki kimesimamiwa na chuo chetu cha maendeleo ya wananchi kwa kutumia mfumo wa force account, ukweli ni kwamba tumeweza kuokoa gharama ya ujenzi wa chuo hiki. Kwa kupitia gharama ya mkandarasi ilikuwa tungetumia bilioni 10, lakini kwa kutumia force account na usimamizi wa chuo cha maendeleo ya wananchi CHALA, lakini pia technical support kutoka kwenye chuo chetu cha Arusha cha ufundi, tumeweza kutumia bilioni 6 kukamilisha kufikia hatua hii. Hadi sasa ujenzi umefikia asilimia 95. Kuna maeneo machache ya ukamilishaji ambako serikali inaendelea kutafuta budget kwa ajili ya kumalizia sehemu chache zilizobaki. Matarajio yetu ni kwamba chuo hiki kitaanza na kozi fupi ta Januari mwaka 2023. Kwa hiyo wananchi wanaozunguka maeneo haya tuwataarifu kwamba chuo hiki kipo tayari kwa ajili ya kutoa huduma ambayo serikali yao inatambua ni muhimu sana wao kuweza kuipata. Kuna zile VETA ambazo ziko katika kila wilaya, wote tunafahamu hivyo, na tumebakiza wilaya 63 tu ndizo hazina VETA, na serikali yetu kwa mwaka huu wa fedha imetenga bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa VETA katika zile wilaya ambazo hazina VETA. Kwa hiyo tunawahabarisha Watanzania kwamba wilaya ambazo hazina VETA mwaka huu wa fedha tutaanza ujenzi katika wilaya hizo. Lakini katika wilaya ambapo tayari VETA zipo, nyingi zimefikia katika hatua za kuanza kutumika sasa, na nyingi katika mwaka ujao, mwaka wa kalenda 2023 Januari, VETA nyingi za wilaya zitaanza kutoa huduma, na nyingi zinaweza kuanza kutoa huduma kwa ajili ya short courses au zile kozi ambazo zinaangalia mazingira ya eneo hilo na kuwasaidia wananchi wa maeneo hayo kuweza kutatua changamoto mbalimbali walizokuwa nazo katika eneo hilo kupitia VETA hizo. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenzangu, VETA hizi ziko tayari kwa ajili yenu. Watoto wetu wanahitaji huduma hii. Kwa hiyo wazazi, walezi, wadau mbalimbali, tufahamu kwamba serikali yetu iko tayari kutoa huduma hiyo, na tunawakaribisha kuweza kujiunga katika VETA hizo ambazo ziko tayari kuanza kutoa huduma.
Mradi huu una jumla ya majengo 24 ambapo pakiwepo na karakana ya umeme, karakana ya useremala, karakana ya ushonaji, lakini mabweni manne na pamoja powerhouse, jengo la utawala, nyumba ya mkuu wa chuo, nyumba za patroni pamoja na matroni. Lakini pia sio kwamba ni rahisi kuyataja majengo yote, lakini kwa ufupi naweza nikaishia hapo. Lakini jumla ya majengo ambayo yanayotekelezwa ukamilishaji ni jumla ya majengo 24.
Chuo chetu kipo katika hatua za mwisho na tumejipanga kuanza kutoa mafunzo kuanzia mwezi Januari. Kwa kuanzia tutaanza kutoa mafunzo ya kozi fupi. Tumejipanga kulingana na community na jamii yetu iliyopo, basi tutatoa mafunzo. Uwezo wa chuo ni kuchukua wanafunzi 240 wa kozi ndefu, lakini tuna uwezo wa kuchukua takribani wanafunzi 700 kwenye kozi fupi kwa mwaka. Kwa hiyo chuo kipo katika hatua za mwisho na serikali inaendelea kukamilisha baadhi ya vifaa ili tuweze kutoa mafunzo rasmi. Na kama VETA tupo tayari kwa ajili ya kutoa mafunzo.
Na kama ilivyozungumzwa, basi Januari sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kwa kuhudumu wananchi na kutoa huduma katika chuo hiki cha Rukwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.